Naam, mpenzi mtazamaji wa Adelink Habari, leo tukiwa kwenye kipindi cha michezo ya leo, na pia usisahau kuisubscribe Adelink Habari na Tbr24, na pia usisahau kuisubscribe. Ni mimi hapa Aiman Lapala nikiwa na mwenzangu mchambuzi nguli au mwanahabari ambaye mwenye uzoefu wake na pia ana jina lake bado sijapata kulifahamu. Ningependa zaidi ajitambulishe mwenyewe.
Mimi naitwa Jada Ibrahim, ni mchambuzi wa masuala ya michezo na mimi ndo yule goalkeeper mwenye unbeaten, so clean sheet.
Ndio.
Maana ukiwa na clean sheet tayari wewe ushafungwa, lakini mimi nina unbeaten, sijawahi kufungwa.
Ndio.
Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwapa madini watazamaji wetu.
Ndio. Kwamba mechi ya leo umeiona dhidi ya Pamba Jiji na Yanga?
Mechi ya leo Pamba Jiji na Yanga ni mechi ambayo ni dume, tunasema mechi dume, na ni mechi ambayo ni ngumu kwa sababu kila mtu amejitamba kwa nafasi yake.
Ndio.
Kwa hiyo kama tulivyomsikia kocha Francis Baraza kwenye press, kama ulivyomsikia Kevin Nashon alivyosema, na kama ulivyosikia Yanga kupitia kocha wao mkuu pamoja na mchezaji ambaye alikuwa kwenye press alivyoongea kuhusu mikakati ya mechi ya leo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni burudani na ni mechi ambayo ni ngumu na sio mechi nyepesi, kwa sababu leo hii ni mechi dume, mimi naita mechi dume kwa sababu uwanja wa Pamba pale Mwanza, ule uwanja ukienda pale, yani wewe ushindi wako ni suluhu. Kwa hiyo tuone leo mwananchi atatoka vipi kwa Pamba.
Na kingine mazito yameibuka huko jijini Mwanza huko. Tukizungumzia mashabiki kuja na mfumo mpya wa ushangiliaji, kila mmoja anakuja kivyake vyake. Hii kidogo haiwezi ikawachanganya Pamba.
Ujue hivi vinaitwa vinogesho. Kwa hiyo ni moja ya burudani. Mashabiki wanatakiwa wawe wabunifu.
Ndio.
Hata Ulaya wenzetu tunaona kila timu ina ushangiliaji wake, ina ubunifu wa kushangilia timu yake. Si unajua? Kwa hiyo mshabiki anatakiwa awe mbunifu ili kuboresha, ili kufurahisha au kuhamasisha hata wachezaji wanakuwa na wao wanakuwa na morali kupitia mashabiki. Kwa hiyo mashabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo hizo ni mbinu za kumzoofisha mpinzani pia, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo ni mbinu ambazo wanazitumia wananchi ili kumzoofisha adui wao.
Na tukiangalia pale leo wameenda na kauli yao mbilu, kila mmoja anamtaja Damaro, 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 Damaro. Damaro ana kitu gani kipya mpaka leo kwenye mechi ya leo? Yaani kila shabiki utaumuoji anakuambia Damaro. Kila mchezaji ukimwangalia hivi na hivi, kila mchezaji ameshajipanga, na ukiangalia kocha ameshapanga kikosi chake. Hivi karibuni wanaweza wakaanza mechi mpaka hapo endapo saa 10, na sasa hivi tukiangalia muda bado bado. Lakini tukiangalia kwa mashabiki wazua gunzo kwa Damaro. Kwa kona alionaje?
Kuhusu Damaro, Damaro sio jina geni. Japokuwa kashakuwa Mtanzania au ni Mtanzania, kwa sababu kama TFF wameliweka ili swala ni rasmi kwamba yule ni Mtanzania, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni Mtanzania. Lakini japokuwa sheria na taratibu zetu zinatuchanganya sisi wenyewe, tunabaki tunajiuliza, lakini kama TFF amethibitisha kwamba yule ni mchezaji na ni Mtanzania, basi tubaki kuwa ni nini? Ni Mtanzania. Na sio swala geni kuzungumziwa kwa Damaro, kwa sababu Damaro ndio ilikuwa ni sakata lake kubwa hapo nyuma mpaka kufikia hii leo, mpaka unaona mashabiki nao wameweka kama ndo kibwagizo, Yaani kwamba ndo kibwagizo cha siku ya leo kwenye mechi ambayo anaendea na Pamba, kwamba Damaro amekuwa mtu rasmi kwa siku ya leo kwa ajili ya hii mechi na Pamba. Kwa hiyo amekuwa ni mtoto wa nyumbani, wenyewe wanasema ni mtoto wa nyumbani. Wanasema tunampeleka nyumbani kwao, tunampeleka kwao. Umeona? Kwa hiyo
Lakini tukizungumzia kwa Damaro, tukiangalia hata kwenye usajili wake jinsi avyotua pale Yanga, kwamba ilikuwa inaonekana Damaro ni Mtanzania, lakini baadaye akazuka mapya tena kwamba Damaro ni sio Mtanzania. Mpaka tulikuwa tunaona viongozi, baadhi wa viongozi kwa wenzetu walikuwa wanakuja hapo TFF. Je, hilo jambo alikuleta shida sana kwa Damaro, labda likamtoa mchezoni?
Mchezaji Lazima saikolojia yake itakuwa haiko sawa hapo awali, kwa sababu tayari alikuwa kashakuwa na uraia, labda amepewa uraia wa Tanzania, japokuwa anaonekana na anasomeka ni raia wa Guinea. Sijaelewa kwa FIFA pia anaripoti kwamba yule ni Mtanzania ama ni Mgine, si ndio? Lakini kwa sakata lilipokuwa linaendelea, hata yeye mwenyewe labda alikuwa katika position yake alikuwa hajisikii vizuri. Unakuta hata zile mechi ambazo Yanga alikuwa anacheza hivi karibuni, ulikuwa umuone hata katika ile scholarship ya nani ya wachezaji, kutokana na Yanga wenyewe anajua kabisa ili swala sio swala rahisi, tusiweze kumweka huyu mchezaji ndani ya mechi alafu mwisho wa siku akaja akatokea madhara mengine.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wamemweka chini ili wajue kesi inaendelea vipi, lakini walipopata mwafaka na majibu kutoka TFF, kwa hiyo ni rasmi, nao ndio unamuona sasa hivi hata kwenye ile majina ya wachezaji kwenye listi naye anakuwemo.
Kwa ina maana mechi ya leo ndo ya kumfufua Damaro upya sasa kurudi kwenye ubora wake ule ule.
Na Damaro siku zote anakupa kitu kile kile. Hajawahi kumwangusha mtu, hajawahi kuiangusha timu yake au mashabiki wake. Damaro anakupa kile kile kitu ambacho alichokuwa nacho.
Na tukiangalia kwa mashabiki mmoja mmoja, naona sasa hivi style ya Mondi ile imewachota mashabiki wa Yanga, maana hata Godi Yanga nimemwona naye kapiga style ya Mondi ile na wameingia uwanjani kwamba wanakwambia na sisi leo mashabiki tuna style mpya ya muonekano wa nywele zetu mpaka furaha yetu. Kwa tukiangalia kwa Pamba Jiji, mashabiki kidogo siwaoni kuwa na morali kubwa au pengine kutokuwa na mashabiki wengi.
Ujue katika mpira wetu wa Tanzania vilabu vikubwa hivi Yanga na Simba tayari washajiwekea utawala wao.
Ndio.
Kwa hiyo wanapokwenda nje ya mji sawa sawa wameenda nyumbani. Hata majumbani kwetu humu vizazi unavikuta Yanga Simba. Mtu hawezi kukuta akakwambia eti mimi Pamba, mimi sijui mimi Dodoma, mimi sijui Mtibwa. Hapana, yaani mtu toka tulivyozaliwa tunakuta wazazi wetu Simba Yanga Simba Yanga. Kwa hiyo hata Yanga kwenda Mwanza yani kama wameenda nyumbani. Ila hao mashabiki ambao watasema hao ni Pamba, Pamba Jiji, ndio unakuta labda wale mashabiki kutoka halmashauri, lakini moyoni mwake anajua yeye mwenyewe, si ndio? Kuta wa manispaa, lakini moyoni mwake anajua mwenyewe. Mashabiki wa Pamba ni wako wachache, sio wengi kama wa Yanga. Yaani kuna wengine ambao wametoka Dar es Salaam wa Yanga kwenda Mwanza, lakini pale Mwanza pia kuna mashabiki wengine ambao wako pale Mwanza. Kwa hiyo wanaongezeka, wao wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo lazima Pamba wamemezwa, yaani wamemezwa. Kwa hiyo sio kwamba hawana mashabiki Pamba, mashabiki wanao, lakini ni wachache, hawana ukubwa huo.
Au pengine labda tuseme kutokana na watani wa jadi kuwa muda mrefu katika ligi zetu za Kitanzania hizi au za Kiafrika, ndio maana unakuta kila mtoto anapozaliwa kuulisishwa, kama sio Simba basi ni Yanga, na kama sio Yanga basi ni Simba. Ndio maana inapelekea mpaka vilabu vingine kutokuwa na mashabiki wengi.
Yaani kuhusu kusema masuala ya kimpira kuhusu mashabiki Kiafrika, yaani sisi Afrika tuna tamaduni zetu zile za kusema kizazi kinalisishwa, si ndio?
Ndio.
Kwamba familia inalisisha. Baba kama akiwa yeye ni shabiki wa Yanga, mama akiwa shabiki wa Simba, kwa hiyo watoto wanao wanafuata katika mtiririko huo, mimi nitafuata kwa mama, mimi nitafuata kwa baba. Lakini kwa Ulaya pia kuna timu kubwa, si ndio?
Ndio, tunaziona.
Kuna zile kuna timu kubwa, lakini mashabiki wa kitongoji fulani au wa wilaya fulani wanakuwa wanashabikia timu yao ikija katika ile sehemu yao akicheza na hata kama ni timu kubwa, hata kama yeye ni mpenzi wa ile timu kubwa.
Ndio.
Lakini timu kubwa itabaki kuwa timu kubwa.
Timu kubwa, ndio.
Lakini ikifika katika kile labda mkoa wao husika, wakicheza na huyo mpinzani wao, hata kama yeye ana mapenzi nayo ile timu kubwa, kwa siku hiyo atakuwa shabiki wa timu ya mkoa wake, kuisapoti mkoa wake au kusapoti timu ambayo inatoka katika mkoa wake.
Tukizungumzia katika timu inayotoka katika mkoa wake, tukiangalia Pamba Jiji ndio mkoa wake wa Mwanza. Mbona hatuoni ile hamasa kubwa tuseme bwana mimi ni mtu wa Mwanza, kwamba leo sina ule ushabiki wa Usimba au wa Uyanga, leo nataka niishabikie timu yangu ya Mwanza ili ni support iende mbele. Lakini kwa Tanzania yetu sioni, bado ipo vile vile, wapo kwenye zama za nyuma.
Yaani tunaenda tuna progress, tunabadilika taratibu taratibu. Kwa hiyo hivi vitu vitakuwa, lakini taratibu taratibu.
Ndio.
Mashabiki watakuwepo. Kuna jamaa mmoja, kuna shabiki mmoja wa Pamba, unamwona anavaa mapamba yule nini, yani hata macho yanaonekana kwa mbali anavaa mapamba. Yani tayari yule kashaanza kuingia kwenye damu kwamba mimi Pamba ni yangu.
Ndio.
Pamba mimi nakufa nayo. Kwa hiyo yule pale naye anatengeneza kizazi chake. Na yule pale pia anawavutia watu wengine kwamba hichi tupende cha nyumbani. Kwa hiyo taratibu taratibu mambo yanabadilika. Ilikuwa zamani ilikuwa uoni wao mashabiki wa Pamba. Mashabiki wa Pamba walikuwa ni wa timu pinzani. Tuseme labda kama Yanga anacheza na Pamba, basi mashabiki wa Simba ndo watakuwa hao wanajifanya mashabiki wa Pamba. Kama Simba atakuwa anacheza na Pamba, mashabiki wa Yanga ndo watajifanya kuwa nani? Mashabiki wa Pamba. Lakini sasa hivi tunaona japokuwa ni wachache, hata akiwa ni 10, lakini unaona kabisa wale ni Pamba.
Ndio.
Tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kila kitu kinabadilika taratibu taratibu.
Kwa hiyo tukizungumzia kwa timu yetu za Tanzania tukiachana na Simba, tukiachana na Yanga, tukiachana na Azam, ni timu ipi ambayo tena ina hamasa kubwa ya mashabiki kwa wengi?
Timu ambayo ina hamasa kubwa kwa mashabiki kwa wengi, kwa ambao sasa hivi kidogo nayo inakuja kuja. Singida nao inaona inaanza kutengeneza labda mashabiki, kwa sababu tunaona wameanza kufungua matawi sehemu mbalimbali.
Mashabiki wengi
Kwa hiyo nao ndio timu ambayo nao inakuja.
ndio.
Tukitoka labda kwa Singida tunakuja kwa Mtibwa. Mtibwa unajua nani wafanyakazi wale wa kiwandani ndio wale ndio mashabiki wenyewe wa Mtibwa na wana Morogoro.
Alafu ndo wenye timu yao.
Ndio timu yao na wana Morogoro kwa kifupi. Kwa hiyo hizo ndio timu ambazo zinakuja kutengeneza fan base ya mashabiki ambazo ndio zimejitengenezea.
Na tukizungumzia mechi ya leo inayochezwa inapo saa 10, Pamba Jiji kauli yake mbiu ni ile ile, bado amebaki naye. Ukija kwa matokeo basi jua kabisa utaacha pointi au ama la uondoke na pointi moja. Kwao wameshaeka ule msimamo wao kwamba Yanga leo akija tucheze naye hivi, tucheze naye hivi, tupate kumdhibiti hivi. Na Pamba Jiji mpaka sasa hivi ni mtu ambaye ameshaiangalia Yanga kwamba Yanga sasa hivi ni watu ambao wana majeruhi wengi. Unaona? Na hata kama wanaorudi sio moja kwa moja wale wanao kutoka majeruhi waanze kuingia kwenye mechi, kwamba wanategemea kabisa hao wanaorudi hawezi wakaingia moja kwa moja kwenye mechi. Kwa moja kwa moja wao wame overtake nice kwenye kipindi cha kwanza. Kwako unaonaje?
Huu ni mpira, si ndio? Kwa hiyo mpira anayejipanga vizuri ndo anayepata matokeo.
Ndio.
Unajua unaweza ukaishia kusema mdomoni kwamba yule mwenzako ana majeruhi, yule mtatake advantage kwa sababu ya majeruhi, lakini kama umejipanga vizuri, umefanya maandalizi vizuri ya mechi, una uwezekano mkubwa wa kuondoka na pointi 3.
Kwa ina maana ana uwezo mkubwa sana Pamba Jiji akaondoka na pointi 3.
Ndio maana nikasema anayejipanga vizuri. Kwa hiyo sijataja ni nani ambaye anaweza kuondoka na pointi 3 kwa sababu wote wanacheza uwanja mmoja na wote wanazipambania hizo pointi 3. Kwa hiyo atakayejipanga kati ya Pamba na Yanga amejipanga vizuri, anaweza akaondoka na pointi 3.
Ndio.
Kwa hiyo mtu usende na matokeo yako kwamba ukasema mimi naenda kuchukua pointi 3. Hapana.
Na hapo jana kama mishale ya saa 11 hivi nilichungulia chungulia kwenye peji ya Ally Kamwe azua mapya kwamba anasema hivi sio mashabiki wa Yanga tu waje uwanjani, mpaka wa Simba waje uwanjani. Anamaanisha kitu gani? Yaani maana yake wa Simba waje kuishabikia Pamba Jiji au ama la waje kuona boli linavyoendelea?
Tunasemaga hata mtaani tunasemaga kwamba shughuli huwezi kuifanya peke yako, lazima ualike majirani zako pamoja na marafiki.
Ndio.
Kwa hiyo yeye amewaalika kwenye shughuli. Kwa hiyo anaambia jamani, hii shughuli siwezi kuifanya peke yangu, njooni na nyinyi kwenye shughuli mshuhudie kwamba shughuli yangu inafana ama shughuli yangu ni mbovu, mpate kumsema. Kwa hiyo yote yote ni majibu kwamba yeye amewaalika. Kwa hiyo wao kama wako tayari kwenda wataenda, kama ataangalia kwenye TV sawa, lakini yeye hapo ameongea kibiashara zaidi.
Lakini tukizungumzia hivyo, umesema ameongea kibiashara zaidi. Kwa nini amepointi kwenye, yani pointi yake husika amesema mje kumuona Damaro?
Ndio maana nakwambia yule ni afisa habari. Afisa habari wa sasa hivi tofauti na maafisa habari tuliowazoea huko nyuma, si ndio? Maafisa habari wa sasa hivi wao ni watu ambao wanatengeneza mechi ili ionekane kuwa ni ngumu, ili ionekane kuwa na attention kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo wasipoongea chochote bado mechi inakuwa inapwaya. Na wale wapo kibiashara.
Ndio.
Kwa hiyo hii mechi inaingiza mapato. Kwa hiyo wanavutia watu ili uwanja ujae ili watengeneze mapato. Kwa hiyo hizo ni kauli za kibiashara kwa maafisa habari.
Ndio.
Ndio maana anaweza akaongea kwa kumkejeli huyu, kwa kumnani huyu, lakini mradi kuvutia ili watu waje uwanjani kupata burudani.
Kwamba kingine kinachosemekana sasa hivi na kinachoonekana sasa hivi kwamba mashabiki wa Yanga walalamika kwamba kwa nini kiingilio kimepanda. Yaani wanalalamika kiingilio kupanda tofauti na walivyozoea, kama vile mzunguko 5,000, unaona VIP B labda 10,000, lakini unakuta leo mechi ya leo kiingilio cha kawaida kimeshapanda.
Inategemea na mechi, kwa sababu hata kwenye biashara kuna bidhaa ambazo bei yake inakuwa ni adimu, si ndio eh? Yaani bei yake inakuwa ya utofauti. Kwa hiyo Pamba ameangalia hii mechi kwao ni fursa, sawa. Na kwa mashabiki wa Yanga kusema imepandishwa bei, mimi siwezi, yaani naona kitu cha ajabu kama shabiki wa Yanga unalalamika kupandishwa bei kwa mechi kama ya Pamba.
Kuna shabiki mwingine wa Yanga nilimuona hapa amesema, oh, mafuta yapande, maji yapande, mpaka kiingilio navyo vinapanda.
Ile ni burudani, na burudani alazimishwi mtu.
Ndio.
Ni wewe tu unaamua kwenda kupata burudani, kuburudika. Sio yaani hujalazimishwa, hujaambiwa lazima. Ndio. Kwa hiyo sasa huyo shabiki wa Yanga ambaye analalamika kwamba amepandishiwa bei, mimi namshangaa kwa sababu klabu kubwa kama Yanga timu inahitaji kupata mapato, si ndio? Kwa sababu pale mwenyeji anapata na mgeni pia naye anapata, si ndio?
Ndio. Anapata
Kwa hiyo wewe usiangalie dau lililowekwa pale katika masuala ya kiingilio, sijui 7,000, 15,000 kwa 7,000. Bado ni hela ya kati tu, kwa sababu wenzetu wananunua tiketi za msimu mzima. Unaona yaani wewe bei unatajua kwa siku husika, bado unalalamika. Watu wanapewa mkanda wa msimu mzima na bei ya tiketi inawekwa kabisa ni hapa, haishuki. Kwa hiyo kama mpenda
Wenzetu ni wapi hao ambao wananunua bei ya msimu mzima?
Ulaya nazungumzia.
Kwa ina maana Ulaya wapo juu zaidi, na ukitegemea Ulaya ndio wapo juu zaidi kushinda sisi. Sisi ni vilabu ambavyo ni vakati, sio kama vya wenzetu.
Ujue kila kitu hapana, sikia nikwambie, kila kitu kinabadilika na kinaenda kwa mfumo.
Wewe huoni kama kutakuwa na utofauti hapo?
Hata haya masuala ya mpira yalianzia huko wenzetu, tukafata sisi. Hata sheria zinaanzia wapi kubadilika? Sheria zinaanzia kubadilika huko FIFA, CAF nao wanakuja, wanaangalia na wanapitia na wanabadilisha. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia huko ndo kinafuata. Kwa hiyo kama maji tu yanafuata mkondo.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunabadilika, tunaenda step by step.
Kwa tukiangalia mechi ya leo sasa dhidi ya Pamba Jiji na Yanga, yupi ambayo umemwekea asilimia nyingi kuondoka na pointi kama kwako wewe?
Mechi ni dume. Mechi ni dume. Hii mechi mimi sio mtabiri, lakini hii mechi iko 50-50.
Ndio.
Iko 50-50, ina asilimia 50 kwa 50.
Kwa 50.
Kwa hiyo huo ndo oni langu au ndo uchambuzi wangu kwa mechi ya leo. Iko 50-50, mpira upo kati. Kwa hiyo yoyote anaweza akaibuka kwa mshindi.
Ndio. Kwa yoyote anaweza akaibuka kwa mshindi.
Yes.
Na vingineo kwamba mimi narudi kwenye swala langu moja kwamba kwa nini mashabiki wa Pamba wamekuwa wazito kuingia uwanjani, au ama la hawana kile kitu ambacho wanajua kabisa leo sisi Pamba tunaenda kucheza na Yanga, matokeo hatutopata. Kwa hiyo ina maana hata tukienda kuishabikia timu yetu bado sawa sawa kama tunaenda kupoteza nguvu zetu. Hiyo huoni kama morali kwa wachezaji pia inakuwa inapungua?
Kwa kifupi mechi ya leo ni mechi ya Wanapamba, jiji zima la Mwanza. Sasa kwa shabiki ambaye yeye anahofia matokeo kwamba kwa sababu tunacheza na Yanga mimi nisiende uwanjani, huyo sio mpenzi wa mpira, hapendi mpira.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anapenda mpira tayari anajua matokeo ambayo Yataenda kukutokea uwanjani. Kuna matokeo matatu. Kwa hiyo kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Pia ni matokeo kwenye mpira. Kwa hiyo unataka tu wewe ushinde, wewe unaocheza naye yule naye hataki kushinda. Sio kweli. Huko ndo niliposema kwamba unaikosesha mapato klabu yako. Ile timu inaendeshwa kwa mapato kupitia na wadhamini, lakini pia wewe kama mwanachama au kama shabiki unapoenda uwanjani timu yako unaiongezea kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kama mwanapamba au wana Mwanza na wasii waende uwanjani, uwanja ukijaa basi watabaki kuangalia kwenye TV.
Kwa maoni yako kwa mashabiki wa Pamba, je, unawapaje ili wazidi kuipambania timu yao ili hata wachezaji wawe na nguvu?
Wachezaji kwa mechi ya leo tayari wana nguvu, kwa sababu mechi ya leo yani mchezaji ambii eti wewe fanya hivi fanya hivi, yani mchezaji tayari mwenyewe kashajiweka tayari. Yani toka hii mechi anajua tu, tuseme wiki nzima hii anajua mimi nina mechi na Yanga.
Lakini kumbuka kuna mchezaji wa 12 ndo ambaye ni shabiki.
Ipo kichwani. Sawa, lakini unajua inapokuja Yanga hata wewe sasa hivi uambie bwana wewe unahitajika na Azam hapo media inakutaka wewe ndio ukawe host pale. Wewe mwenyewe utachukua attention gani?
Lazima nitoke na ambayo mtu ambaye namfahamu.
Unajipanga, si ndio? Unajua mimi naenda kwenye media kubwa, si ndio? Kwa hiyo hata mchezaji anajua kabisa hii siku kwangu inakuwa ni kubwa. Hii mechi ya Yanga mimi kwangu ni nafasi nyingine ya kupiga hatua kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Tanzania nzima au tuseme Afrika Mashariki wanaangalia hii mechi.
Ya kati.
Kwa hiyo mimi hapa ndo pa kuonekana. Kama sitaonekana na timu kubwa za hapa mbili hizi Yanga na Simba au tuseme na Azam pia, basi kuna timu nyingine nje ya hapa pia zinaniangalia.
Ndio.
Kwa hiyo nitapoonyesha mimi uwezo, hii ndio itakuwa ni safari yangu moja kuanzisha nyingine.
Kwa leo tukizungumzia kwa wachezaji hata kama hawashangiliwi lakini kwenye kujitoa wapo pale pale.
Yes. Yaani leo kuna vijana pale kama pale Pamba kuna kijana mmoja anaitwa James Mwashinga pamoja na Kevin Nashon. Hata hii timu ya taifa juzi juzi ilienda kwenye FIFA Series, Kevin Nashon aliitwa kwenye timu ya taifa.
Ndio. Nilimuona pale.
Kwa hiyo hawa ni vijana ambao watu wanawaangalia sana na watu ambao ndo wanazungumzwa sana. Kwa hiyo hawa so yani hii mechi kwa watu ichukulia kawaida. Hii pia ni mechi ambayo itawapa step, itawasogeza.
Mm. Ndio.
Hata unakumbuka kwenye mechi ya Simba na Pamba.
Mm.
Jina la James Mwashinga ndio jina ambalo lilichomoza kwa sababu kuna ubora ambao aliuonyesha, kuna kitu ambacho alikionyesha.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sio mechi ya kawaida kama unavyofikiria. Vijana wenyewe watajitutumua, watafanya kile wanachokiweza ili wadhihirishie watu kwamba sisi tuna uwezo. Kwa hiyo leo kocha Francis Baraza atatumia nguvu kubwa yani kuongea na wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo mechi yenyewe inajieleza tayari.
Mm. Na tukizungumzia, umesema kwa mchezaji mmoja mmoja tayari ni watu ambao wanajulikana. Tukizungumzia kikosi kizima cha Pamba kwamba wachezaji kwa nilivyoona kwa jana ni wachezaji wote wana morali. Tukizungumzia, tukirudi nyuma hapa, wachezaji kidogo wakitoka, ili tatizo nataka niliangalie. Kwa nini Pamba Jiji akitoka nje anaziacha pointi, ila akiwa ndani ya Mwanza huwa ama la utoe naye suluhu au uache pointi. Sikuona kufungwa pale tangia ligi ianze.
Kama ashai kupata suluhu, matokeo ya kufungwa pia yanaweza akapatikana, lakini sasa inategemea unapocheza unacheza na mpinzani gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo isikushangaze kuona Pamba anapata point akiwa nyumbani, kutokana hata wewe ukiwa nyumbani kwako amna mtu anaweza kukutawala kwa sababu chochoro zote unazijua, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huwezi jua yeye anatumia njia gani kuzipata hizo pointi tatu, anapambana vipi?
Mm. Mm.
Kwa sababu pole ni uwanjani kwake.
Mm.
Kwa hiyo anajua ule uwanja autumie vipi ili kuzipata pointi tatu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo sio swala gumu kwao, ila inategemea sasa unacheza na nani naye amekuja kujipanga vipi.
Tukija kwa wenzetu leo tunategemea Damaro tukimuona pale mbele kwenye nafasi ya ushambuliaji
Damalo kama kawaida atastiki katika pale katikati.
katikati kwenye 8 na 6.
Atakula namba 6 yake nzuri tu.
Mm.
Kwa sababu inategemea kama mwalimu atamwanzisha ama atampa dakika 45 za kipindi cha pili.
Mm.
Ataangalia na mechi jinsi inavyoenda, kwa sababu Inategemea na game approach ya mwalimu ambayo ameipanga kwa siku ya leo.
Tukizungumzia pengo la Aucho, hivi Damaro amefiti kweli?
Hiyo story ya Aucho ishazungumzwa sana. Kufananisha mtu fulani na fulani. Aucho kumfananisha na Damaro. Damaro ana kitu chake, Aucho ana kitu chake.
Yaani kwenye kufiti, labda ametoka mtu ameingia mtu.
Ndio maana mimi nakujibu swali lako vizuri tu ndugu mtangazaji kwamba kumfananisha mtu fulani na mtu fulani sio sahihi. Ndio maana nakwambia Aucho ana uchezaji wake na Damaro ana uchezaji wake.
Ndio.
Kwa hiyo kuliziba pengo la mtu inategemea na style ya mtu ya kucheza, kwa sababu inategemea naye mfumo wa mwalimu. Aucho kipindi yupo Aucho kulikuwa kuna mwalimu mwingine, si ndio? Na kipindi ambacho yuko Damaro kuna mwalimu mwingine.
Lakini hapa juzi kati walikuwa wanalalamika, wanasema oh, kwamba hatuoni ile upambanaji kama ule wa Aucho, na kingine ndio maana inapelekea Yanga kutoa suluhu nyingi, labda pengine washambuliaji wanashuka sana chini kuja kuitetea timu yao mpaka wapandishe mashambulizi. Ndio maana unakuta Yanga kushinda kwake inakuwa mtihani kutokana na kati pale kupoteana.
Hapana, hapana, kwa sababu Aucho alikuwa hachezi peke yake, si ndio?
Ndio.
Pale kuna wachezaji karibu 20 na kitu, si ndio? Na kuna mwalimu, yani kuna benchi la ufundi. Kwa hiyo mfumo wa mwalimu ndio unafanya timu mzima iweze kufanya vizuri. Kwa kukosekana kwa mtu mmoja sio kwamba ndio kuharibika kwa mfumo wa timu nzima.
Labda pengine Aucho alikuwa anaelewana na Mudathir Yahya.
Pia kuna combination ya mtu fulani na mtu fulani, hiyo ni ipo. Lakini sasa ndio haiwezi ikaathiri timu nzima, si ndio?
Ndio.
Haiwezi ikaathiri timu nzima. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake katika timu.
Kwako kwa mashabiki, maoni yako ya mwisho kabla hatujafunga kipindi ili mashabiki wajae wengi uwanjani.
Mimi nawaambia wana Pamba siku ya leo au wana Mwanza kwa ujumla, kwa sababu nikisema Pamba nitakuwa nimebagua tu kusema washabiki wa Pamba, kwa sababu pale Pamba nani pale Mwanza kuna timu nyingi, kuna timu nyingi. Kwa hiyo wana Mwanza kwa siku ya leo ni siku ya burudani, siku ya mtoko, saa 10 waende pale wakashuhudie burudani, wakashuhudie mechi nzuri. Mechi ipo nyumbani kwao, wachangie mapato ya timu. Yeah, sio baadaye timu inashuka yanaanza kuwa maneno ni mengi. Kumbe timu mnaipenda, amwende uwanjani, kwa sababu timu haiendeshwi tu kiholela holela, lazima mapato yapatikane uwanjani na vitu vingine viendelee.
Mpenzi mtazamaji, tunakukumbusha kwamba usisahau kusubscribe Adelink Habari. Adelink Habari haipo YouTube tu, ipo katika mitandao yote ya kijamii. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii Adelink Habari. Na tukiwa na Tbr24 naye ipo katika mitandao yote ya kijamii. Pia usisahau kuisubscribe Tbr24. Ni mimi hapa Aiman Lapala, mtangazaji wako pendwa, nikiwa na mwenzangu anakwambia huyu ndo
Golikipa ambaye na unbeaten, sijawahi kufungwa. Ndo mimi duniani.
Ndio.
Sijawahi kufungwa, sijawahi kuruhusu goli.
E bwana, umemsikia anakwambia ni golikipa ambaye hajawahi kufungwa. E bwana, usisahau kusubscribe Adelink Habari. Chao, asante.